Hujambo na karibu unatazama VEUSHLY TV na mimi ni Violence Mugoi, na kwa habari za hivi sasa, Aisha hapa kuhusu tuhuma zinazomkabili Kibz Moha. Sakata linalomhusisha Kibz Moha na madai ya kuwa na uhusiano wa siri na mwana bodaboda limeendelea kuchukua sura mpya baada ya Aisha naye kufunguka na kuapa hadharani kuhusu madai hayo. Katika maelezo yake, Aisha alisema kuwa ana uhakika na taarifa alizopewa kutoka kwa chanzo chake na kudai kuwa hamzushii Kibz Moha. Akiwa ameshika msahafu, Aisha alisema kuwa kama anamzulia basi Mungu amwadhibu, lakini kama madai hayo ni ya kweli basi ukweli utawekwa wazi.
Na mimi msahafu wangu huu hapa.
Naam,
Huu hapa.
ndio,
Yeye si ameshika msahafu. Na mimi nashika wangu huu hapa.
ndio,
Huu hapa msahafu. Mimi Aisha Ramadhani Kilalo
ndio,
na uhakika kama huyo Kibz alifanya hivyo vitu ambavyo alifanya from the source.
ndio.
Kama Kibz mimi nakuzulia, Mungu aniadhibu, na kama ni kweli Mungu atakudhihirishia,
Aisha aliendelea kudai kuwa Kibz Moha aliwahi kupigwa na mumewe Beka Ruga kutokana na swala hilo, simu yake kupokonywa na Beka kwenda kulalamika kwa marafiki zake akisema anadhalilishwa kwenye ndoa yake. Pia alidai kuwa Kibz aliwahi pelekwa Msambweni kufuatia sakata hilo.
kwa sababu from the source I have this from the source. Huu hapa ni msahafu, sio kitu cha mchezo hiki. Na mimi huwa sifanyi kiki na mtu.
Ni kweli,
From the source. Kama ulifanya kweli, ukapigwa kweli, ukapelekwa Msambweni kweli na message sahihi, mkikaa mwasema nzaisha, Mungu atakuadhibu Kibz. Huu ni msahafu. Mimi pia ni mtoto wa Kiislamu.
ndio.
Na kama nakuzulia, Mungu ataniadhibu. Na kama ulifanya kweli, Mungu atakudhihirishia. Kama ulipigwa kweli na Beka ukapokonywa simu na Beka akaenda akalia kwa marafiki zake, Beka akasema wamdhalilisha, na mpaka nasikia alimtafuta, na mpaka akaenda akatafuta na sijui na akina nani huko. Mungu atakudhihirisha Kibz. Tuko hapa hapa mitandao ni hii hii. Msahafu huu hapa.
Kauli hiyo imeongeza moto kwenye mjadala unaoendelea mtandaoni, huku mashabiki wakigawanyika kati ya wanaomwamini Aisha na wale wanaomtetea Kibz Moha.
Kijumbe, kila mmoja ameapa na Mungu wake, kila mmoja haswali swala zake.
Naam,
Uzuri malipo ni hapa hapa duniani.
Kabisa, malipo ni hapa hapa duniani kijumbe.
ni kweli.
Sasa kila mtu ameapa na Mungu wake,
Malipo ni hapa hapa duniani.
kila mtu aende akaswali anavyoswali, kila mtu akamwombe Mungu wake anavyomuomba. Malipo ni hapa hapa duniani.
Maneno ya kusikia.
Maana kila mmoja kama mibaya, kama
Kabisa, malipo ni hapa hapa duniani. Wakudhirika ataadhirika na mkweli atajulikana hapa hapa duniani.
hapa na Mungu wake, na mimi mwenyewe nimeapa na Mungu wangu.
Ndio.
Kila mmoja ameapa.
Kila mmoja akaswali, kila mmoja ataswali arafa zake, kila mmoja ataomba kivyake.
Bibi kasira sasa tu.
Sawa.
Sasa jamani, kando na hayo ya kuwa ya baadaye.
Hata hivyo, hadi sasa hakuna ushahidi rasmi uliowekwa wazi kuthibitisha madai hayo yanayoendelea kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Swali ni je, unaamini Aisha anasema ukweli au unahisi sakata hili limechukuliwa mbali kupita kiasi? Toa maoni yako, na nimekuwa mwanahabari wenu Violence Mugoi, na hii ni VEUSHLY TV. Endelea kutufuatilia kwa habari zaidi.